Hiki chama sio chama cha mtu, na kama kuna mtu anataka chezee kwa ulengo kwamba anamkomoa China, ninawaambieni wana Mbeya vijijini, mkicheza na huu mchezo, mimi China kesho ndakufa, mimi China kesho nitakuwa sipo. Kama mtu mnaruhusu anachezea chama, image ya chama itaharibika Mbeya vijijini. Watu hawatajiunga na chama, watu hawatawapigia kura kwa sababu ya watu wawili watatu wanaofanya mambo haya. Huu mchezo hatutakubaliana. Na kama wanadhani mimi ndio wameniondoa hawatanisikiliza, lakini kikao kitakaliwa, kuna wajumbe wako humu wanaendelea kukaa vikao. Nawaonya na nawaambieni, huo mgogoro anayeusema kati yangu mimi na yeye ni mgogoro ambao ninausema. Alikuwa na nafasi ya kuniita, wazee mpo, watu wapo, na kama anafikiri kuna mgogoro, na kesho tukikaa, cha kwanza mkutano mkuu, nataka mule mle ndani waseme kata nilizopeleka mgogoro, na kama zipo nitajiuzuru mule mle ndani Mbeya vijijini. Mnaelewa vizuri eh?
Ndio.
Nataka mkutano mkuu. Yes, mlikuwa mko pale mnaandamana kufunga ofisi. Msifunge ofisi. Ile ofisi inahudumia kata 28. Tumeelewa? Acheni. Mimi nitakachoomba ni viongozi wa juu uitwe mkutano mkuu. Kama kuna kata itatoka mimi, kata zitasema mimi napeleka mgogoro, mimi nitajiuzuru. Bwana waombeni. Rudini mkafanye kazi za chama, kati yenu ushirikiano, habari za hiki kikundi kichache ambacho kinaamua kufanya mambo yake. Kwa sababu kama ingekuwa ni mkutano mkuu umetoa maazimio, lakini watu wawili hawa walioonekana kwenye hii video jana ndio hawa hawa walionekana juzi wakati nimeita baraza la mashauriano, na ndio walibeba visu vya kutaka kunichoma kwenye baraza la uongozi la mkoa. Kwa hiyo ninajua huu mchezo, lakini ninachosema mimi nimesimama imara kwenye chama hiki, na kama kuna mtu anataka kucheza na chama hiki, mimi ni Simba, mimi siogopi na wala sitarudi nyuma. Nimeona niwaambie hili, asiwepo mtu akachezea chama hiki, labda nitoke kwenye nafasi hii, lakini wakati nipo nitatoka ndani ya chama hiki, nitaulinda wanachama wangu kwa gharama yoyote, kwa sababu nina nidhamu. Nimeanza na chama hiki 2006 nikiwa mwenyekiti hivi hivi, sijawahi simama mfanya kazi ya chama. Kwa hiyo ninachosema, viongozi na wengine ambao mmekuja kutoka maeneo mbalimbali, rudini mkaendelee na majukumu ya chama, nendeni mkasajili, hakikisheni swala la Mbeya vijijini litashughulikiwa haraka sana kuliko vile ambavyo mnadhani.
Ndio.
Sijui mnanielewa?
Safi sana.
Kwa sababu hili lililoanzishwa ni jambo ambalo linatupeleka kufungua. Hili sio jambo dogo. Nadhani toka mnajiunga kwenye chama hiki, yoyote aliyoko hapa hakuwahi kusikia mamlaka ya chini na muondoa mamlaka ya juu.
Sijaisikia baba.
Tukiruhusu hivi, manake hata kesho Mwasenga na wenzio wataondolewa na kata.
Ndio.
Nisipokemea hapa kwamba kata sio mamlaka ya wilaya, na nimepigiwa simu kwamba kesho watu wanataka kufanya maazimio. Kwa hiyo msifanye hivyo.
Sawa sawa.
Hiki chama ni tegemeo la wananchi, ni kimbilio la wanyonge.
Ni kweli baba, kweli kabisa,
Watu wanategemea uhai wao, wanategemea maisha yao kwenye Chadema, wanategemea ukombozi wa nchi hii kupitia Chadema.
kweli kabisa. Yes.
Kwa hiyo kama kuna mtu anadhani yeye ni zaidi ya chama, sisi tuna macho zaidi unavyofikiria.
Amina.
Tunajua, tunaelewa nani yuko nyuma yao, wanafanya nini. Ni muda tu na unafika, sio muda mrefu, wataumbuka wote, watakuwa peupe.
Yes.
Kwa hiyo nimeona nizungumze haya Juma tarehe 5, Jumatatu tutaongea na media na tutatoa mwelekeo. Mbeya vijijini mtapata majibu.
Asante sana.
Sawa?
Sawa sawa.
Aidha ni mkutano mkuu, watakuja kusimamia watu wengine. Ninataka nije waniambie tuhuma zao, nimezisikia. Wanasema nimefanya fujo Umalila.
Sijaisikia.
Wanasema mimi nimemzuia Mwakajoka. Wanasema mimi nimemwambia Nziku asije kwenye semi. Wanasema nakwenda kwenye kata. Mimi nimeanzisha ligi mwaka jana. Nimemaliza kuzunguka kwenye jimbo mwezi wa 10. Sijawahi kwenda kwenye kata yoyote zaidi ya mkutano ambao juzi tarehe 23 ya mwezi uliopita tulikubaliana kwamba kamati ya wabunge inakuja mkoa wa Mbeya. Tukawapangia Mbeya vijijini, tukaweka kituo Inyala. Tukakuta watu kula Tanzania hawapo. Mimi nimeshiriki kwa sababu ni mwenyekiti wa mkoa. Uongozi unapokuja wa kanda, mwenyeji wao ni nani?
Si mkoa na wajumbe wake.
Ni mwenyekiti wa mkoa. Ndio.
Sasa leo unaniambia nimeenda Mbeya vijijini, nimeenda kuvamia. Yaani mimi makamu mwenyekiti wa kanda, mimi mwenyekiti wa mkoa, viongozi wa kanda wanakuja, mimi nibaki ofisini, wao waende kule. Na ninapoenda mimi, wale ndio waniruhusu niende au nisiende. Ndio utaratibu kwenye chama.
Sio taratibu.
Kwa hiyo ninachotaka tu Watanzania wajue na wanachama wajue, kwa sababu ya mambo wanafanya kama utani, na bahati mbaya sana hazungumzi kama mwenyekiti, wanakaa vikao afu wanaongea wote. Juzi nimeona na mwanamke dada mmoja simjui, sio kiongozi wa chama, ananitamka mimi kama China na hasa tumtaki kabisa, sielewi ni wa wapi, lakini wameruhusu kuchezea chama kwa kila wanavyoona wawe nafaa. Hatua zitachukuliwa tu, si mnanielewa?
Na zichukuliwe kabisa.
Na zichukuliwa kabisa.
Kwa sababu hatuna shida. Mimi makosa yangu nitayataka,